Wakati salamu za rambirambi zikizidi kumiminika katika taifa la Iran baada ya kifo cha Rais Ibrahim Raisi, makamu wa rais Mohammad Mokhber anatarajiwa kurithi kiti hicho. Rais amefariki dunia kwenye ajali ya helikopta iliyotokea Mei 19 mwaka huu akiwa pamoja na watu wengine akiwemo waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian. Kwa mujibu wa katiba ya Irani, iwapo rais atafariki akiwa madarakani, basi kifungu cha 131 kinasema kwamba makamu wa rais ndiye atakayeshika madaraka, huku baraza linalojumuisha makamu wa kwanza wa rais, spika wa bunge na mkuu wa mahakama lazima lipange uchaguzi wa rais ndani ya muda usiozidi siku 50. Makamu wa rais Mohammad Mokhber anatarajiwa kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo ambaye atasaidia kuandaa uchaguzi wa rais ambao unapaswa kufanyika ndani ya siku 50 baada ya kifo cha rais. Kwa mujibu wa shirika la habari Reuters, Mokhber alizaliwa Septemba mosi mwaka 1955. Anaonekana kuwa karibu na kiongozi mkuu Ali Khamenei ambaye ana kauli ya mwisho katika masuala yote ya serikali. Mokhber alikuwa makamu wa kwanza wa rais mwaka 2021. Kifo cha rais wa Iran Ibrahim Raisi kimegusa viongozi wengi akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin, akimuita mwanasiasa mashuhuri na kusema kwamba kifo chake ni hasara kubwa isiyoweza kurekebishwa kwa taifa lake, kulingana na taarifa kutoka Kremlin ya Urusi. Putin alisema kwamba kama rafiki wa kweli wa Urusi alitoa mchango mkubwa katika mahusiano ya Iran na Urusi pamoja na kushinikiza ujirani mwema kati ya nchi zetu, na alifanya juhudi kubwa kuzifikisha katika kiwango cha ushirikiano kimkakati. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amewataja rais na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian ya kuwa ni marafiki wa kweli na wa kutegemewa wa Urusi, na kuongeza kuwa vifo vyao vimehuzunisha sana. Hizi ni ripoti za kimataifa juu ya kifo cha rais wa Irani Ibrahim Raisi kilichotokea Mei 19 mwaka huu kwa ajali ya helikopta. Endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.